Rais Kenyatta alipoteza mamlaka kadhaa mnamo Agosti 9, Wakenya walipoenda kwenye uchaguzi mkuu na akaingia katika awamu ya muda ya uongozi wa mpito. Alipoteza mamlaka ya kuteua majaji wa mahakama kuu, kuteua au kumfukuza kazi waziri, katibu wa kudumu na maafisa wengine wa serikali. Rais anayemaliza muda wake hawezi kutumia mamlaka ya kuteua au kumfukuza kamishina mkuu, balozi au mwakilishi wa kidiplomasia au balozi. Katiba pia inamnyima Bwana Kenyatta uwezo wa huruma na yeye kwa hivyo hawezi kuwasamehe wafungwa. Katiba pia inapunguza mamlaka ya rais ya kutoa taadhima ya heshima kwa jina la wananchi na jamhuri wakati wa awamu ya uongozi wa muda. Rais mteule atapokea taarifa za usalama kutoka kwa huduma ya kitaifa ya ujasusi, vikosi vya ulinzi vya Kenya na huduma ya kitaifa ya polisi. Kamati ya makabidhiano ya ofisi ya rais, ambayo ndiyo inayoongoza mchakato wa mpito, inatakiwa pia ili kurahisisha mawasiliano kati ya rais anayemaliza muda wake na rais mteule. Ina jukumu la kuandaa usalama wa rais mteule, vifaa na wafanyakazi muhimu kwa rais mteule, kuratibu taarifa za rais mteule na maafisa husika wa umma na kuandaa hafla ya kuapishwa.